Hili ndilo eneo hasa ambalo hiyo shida imejitokeza, na kwa kifupi ni kwamba huu udongo unaoona hapa ni udongo ambao umeunguzwa sana, mawe yameungua kiasi kana kwamba yamekuwa kama unga wa ngano, yamekuwa laini sana kiasi kana kwamba na joto hapa ni kubwa kweli kweli, joto ni kali, na kwa mbele kidogo moto unaendelea kuwaka na unatoka chini, ardhi inaungua, inakuwa kama imemwagiwa maji. Ukiangalia kwa karibu unaona mvuke huo unaendelea kutoka hapo. Mvuke unaendelea kutoka hapo, ni dalili kwamba si eneo salama. Sasa upande wa viongozi tumekubaliana kwamba ili eneo tutalizuia kwa muda ili wananchi wasikatize, kwa sababu si salama kwa kweli. Haya mashimo unayoyaona ni moto, yani moto upo kabisa ndani humo, umeunguza kweli kweli sehemu kubwa, umeunguza sehemu kubwa kabisa.
Leo asubuhi saa 2 wamefika ofisini kwangu, mimi nikiwa na dasi na afisa misitu wa mkoa pamoja na mkuu wa madini wa kanda, tukaandamana kuondoka kwenye eneo la tukio. Tulipofika pale kweli tumekuta kile kipande cha ardhi udongo unawaka moto kutoka mita kama 10 hivi. Baada ya udongo kuwaka pia umesababisha nyasi zilizokuwa eneo lile na zenyewe zikawa zimeshika moto. Kwa hiyo wataalamu baada ya kuwa wamechunguza, yule mtaalamu wa madini wa kanda amesemaje? Lile swala huenda linasababishwa na joto jingi ndani ya ardhi. Na kama mnavyojua nyie kama wenyeji wa hapa, msimu hapa umebadilika sana, mvua zimechelewa. Kwa hiyo ni kweli inawezekana hiyo miamba ikawa imepata hilo joto analolisema hilo. Lakini yeye kwa undani zaidi amesemaje? Lile swala kidogo kwake hajalipatia ufumbuzi wa moja kwa moja kuweza kuamua kwamba ni kitu gani kimesababisha. Kwa hiyo alichoamua ni yeye kwenda kumtaarifu geologist kutoka wizarani ili aje aeleze ni nini kimetokea pale. Mimi kama mkuu wa wilaya na wafuasi wangu tulichokifanya ni kuwaita wanakijiji wa eneo lile, kuwaeleza kilichoelezwa na huyo mtaalamu na kuwapa tahadhari ya kutolikaribia lile eneo ambalo huo moto unawaka.
Majina naitwa Athmani Mohamed Kimario, diwani wa kata ya Mraukerio. Jina maarufu wanaita MC Doze Doze. Taarifa rasmi nilipata siku ya Jumapili, na kwa sababu ya hali ya ukame ambayo inapatikana kwa kipindi hiki, tukawa tumehisi labda ni mtu tu alichoma nyasi. Kwa hiyo tukawa tumeambia kwa sababu eneo hilo ni eneo la upande wa mtoni na nyasi ni nyingi na miti ni mingi, kama basi wadhibiti angalau moto usisambae. Lakini kesho yake siku ya Jumatatu kapata taarifa kwamba sio moto wa unaotokana labda na asili ya kuchoma. Huu ni moto ambao sio wa kawaida, kwa sababu kuna dalili kwamba inaonyesha kama kuna sehemu inaloa, baada ya kuloa basi inapandisha vumbi jeusi ambalo linakuwa linafuka moshi. Sasa kaambia sasa hii kuna uwezekano sasa ni aina nyingine ya tatizo lingine. Kwa hiyo tulichokifanya haraka tukawasiliana na vyombo. Nikampigia mheshimiwa mkuu wa wilaya, nikamtaarifu hali halisi ilivyo. Tunashukuru leo vyombo vimefika, lakini ni dalili kwamba moto unaendelea kuunguza. Na hata jioni hii nimetoka pia eneo la tukio kuhamasisha wananchi wasisogelee pale karibu, kwa sababu maeneo sasa yamepata shida na eneo linaendelea kuwa kubwa, na kuna watu kidogo waliopita pale walipata athari. Mmoja amepelekwa zahanati ya Kiraeni, mama mmoja aliungua miguu amepelekwa zahanati ya Kiraeni kwa sababu alikuwa anapita, kuna kinjia kidogo kinapita kichochoro kiko pale. Kwa hiyo wanaopita pale wako katika hali ya hatari. Ardhi inaungua, ardhi inaungua sana. Ukiangalia hata mawe yaliyoko pale yameungua kabisa kiasi kana kwamba baadhi ya miamba ukiigusa imekuwa laini sana, imekuwa soft kuliko hata unga wa ngano. Sasa kidogo inatupa mashaka. Na juzi kuamkia jana ilipita tetemeko kubwa kidogo eneo lile pale pia, na maeneo jirani walilisikia. Kwa hiyo sasa hatujui ni nini. Nafikiri labda wataalamu sasa wa miamba watakuja kutuambia, au wataalamu ambao nafikiri wanakuja kesho watakuja kutuambia ni nini hasa kinachopelekea huo moto, kwa sababu eneo la tukio na baadhi ya picha ambazo tuko nazo inaonyesha jinsi gani moto unavyofuka na unaunguza. Unaweza ukasogea Ukuta eneo la mbele kidogo, baadaye ukakuta mbele zaidi, na kila eneo ambalo limeathiriwa na huo moto unaonesha jinsi gani huo moto ulivyo mkali, kwa sababu unaunguza kabisa miamba, unaunguza miamba, na baada ya muda ule mwamba unakuwa laini kabisa kiasi kana kwamba kwa kweli ni hatari. Taharuki ni kubwa, taharuki ni kubwa. Wananchi wa pale wanajiuliza nini kitakachoendelea, na sisi kama viongozi tumehamasisha kuhusu swala la wao kutokusogelea lile eneo mpaka hapo tutakapopata taarifa rasmi kutoka kwa vyombo na wataalamu ambao watatupa majibu. Kuna miji iko karibu kabisa hapo, lakini ni eneo la bondeni la bonde la mto Washi, na upande ulioathirika sana na ndio upande ambao umeathirika zaidi ni upande wa kata ya Mraukerio, kijiji cha Momwe, kitongoji cha Momwe, na eneo hilo lina maarufu kama Mtamangweni. Ni eneo kidogo linakuwaga na ukame, kwa hiyo sijui hasa nini acha kimepelekea tatizo hili kuendelea kuwepo. Moto upo na ni moto ambao ukiangalia, yani hata time muda wa jioni, mfano jana, hata baadhi ya picha zipo, unaonekana ule wekundu wa mwamba unavyo kuonesha dalili kwamba huko chini kuna hali ambayo si salama zaidi. Kwa hiyo na joto ni kubwa sana eneo hili pia. Eneo ambalo moto unaendelea kuharibu ile eneo, joto ni kubwa sana, huwezi kusogelea karibu ukiwa hauko vizuri pia. Kwa hiyo tunaendelea kuhamasisha wananchi wasisogelee ile eneo mpaka hapo basi tutakapojua nini kinachoendelea. Kwa hiyo mpaka tunatoka jioni bado moto tumeuacha. Kama nilivyosema awali, moto ulianza siku ya Jumapili. Lakini ukiacha kwamba moto ulianza siku ya Jumapili, ulianza sehemu ndogo, ila kwa sababu eneo lile lina nyasi, ulisambaa kupitia nyasi. Kwa hiyo tulichokifanya na tulichoambia wananchi baada ya moto kuenea, tuliambiwa wazinge lile eneo kwa kuchimba mitaro kuzuia moto. Lakini moto unatupita kwenye ile mitaro, unahamia upande wa chini kwa sababu unapita chini kwa chini. Kwa hiyo unaweza ukaona mbele kidogo visehemu vidogo vidogo, vitundu vidogo vidogo vinaonyesha kama dalili kama kuna maji. Ukishika ni udongo udongo mweusi wenye moto mkali sana. Kwa hiyo baada ya muda unaunguza tena nyasi nyingine zilizoko lile eneo. Kwa hiyo tumejaribu kuzinga eneo ambalo lina ukubwa kama mita 8 kwa 15 ambalo tayari lenyewe limeathirika sana na linaonesha, na ukiangalia hata ardhi yake ni kwamba imeathiriwa kweli kweli, miamba imesagika, mwamba umekuwa na kuungua sana kiasi kana kwamba umekuwa soft kweli kweli.
Kutokea kata ya Mraukerio, kijiji cha Momwe, kitongoji cha Momwe, eneo la Mtamangweni, ni mwambao wa Mto Washi. Mambo bado si shwari. Endelea kufuatilia Global TV kwa ajili ya update zaidi. Mimi ni Isaac Makoi, nyuma ya kamera ni Gaspar Mwachale.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.